Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wa kufuzu kucheza kombe la dunia dhidi ya Benin. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na maeneo yote ya kiutawala yamekaa vizuri na tumepokea taarifa ya kuruhusiwa mashabiki 10,000 kuweza kuhudhuria katika mchezo huo wa hapo kesho. Kwa hivyo moja kwa moja mchana huu tumeweza kulifanyia kazi hilo na tumeweka viingilio rafiki kabisa kuhakikisha kwamba Watanzania wanajitokeza kwa wingi kwenda kuipa support timu yao hapo kesho, kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja katika safari hiyo ya kufuzu kombe la dunia, ambako viingilio vilivyowekwa shilingi 5,000 ni kwa upande wa VIP B na C na shilingi 3,000 kwa upande wa mzunguko. Kwa hivyo utaona ni kiingilio ambacho kila mmoja kiukweli anaweza akakimudu. Tuweke uzalendo mbele, tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi uwanjani kesho. Mechi kadhaa zimepita, timu yetu imecheza pasipokuwa na mashabiki uwanjani, na hata wachezaji wamekuwa wakizungumzia hilo. Sasa tumepewa nafasi ya mashabiki 10,000 kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo ni nafasi yetu sasa pia mchezaji wa 12 mshabiki kuweza kujitokeza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipa support timu yetu ya taifa hapo kesho. Kama tunavyofahamu kwamba itacheza michezo mfululizo ndani ya siku tatu, kwa maana ya tarehe 10 tutakuwa na mchezo wa marudiano pale Benin. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani ambavyo mchezo wetu wa nyumbani unahitaji mashabiki kuwa nyuma ya kikosi hiki, tuweze kupambana vizuri kuhakikisha pointi muhimu kabisa tuweze kuzipata, tuendelee kuongoza kundi kama tulivyo sasa, lakini pia waende ugenini kwenda kupigana kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri katika hatua hizo na kuweza kusogea kwenye hatua inayofuata ya kufuzu kucheza kombe la dunia. Kama kuna swali
Naulizia protokali za kufanya kazi kesho.
kwa maana ya waandishi, si ndio? Ya, kwa upande wa waandishi wa habari kesho kuna vitambulisho maalum ambavyo vitatolewa. Tutawapa taarifa kwamba ni saa ngapi ndio vinashughulikiwa, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba mchezo unapokuwa hauna mashabiki, manake pia hata idadi ya media nayo inakuwa inapungua. Kwa hiyo manake kwamba tumepata mashabiki sasa, manake pia na eneo la waandishi pia nalo linaongezeka idadi. Kwa hiyo jambo hilo linafanyiwa kazi na panapo majaliwa basi kesho kila kitu kitakuwa kiko sawa. Katika platform zetu tutaweza kujulishana kwamba saa ngapi tuweze kupatiana ID hizo muhimu kabisa za kuweza kuingia kufanya kazi. Upande wa protocol za COVID-19 tumekuwa tunasisitiza mara zote, na hili si jambo tu la TFF, ni jambo la mamlaka husika pia za afya zimekuwa ikisisitiza kwamba ni vizuri kila mmoja akawa anachukua tahadhari za COVID-19. Kwa hivyo pia unaona hata kwenye upande wa mashabiki ambao tumepewa mashabiki hao 10,000, manake pia bado kuna hivyo vitu ambavyo wenzetu wanaendelea kuvifuatilia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni vizuri kuendelea kukumbushana kwa upande huo wa protocol hizo za COVID-19 kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Swali lingine?
Wanapiga picha labda ambao wanaingia ndani kuanzia.
Ya, wapiga picha utaratibu unafahamika wa siku zote, vile ambavyo unafahamika kwamba mpiga picha lazima apatiwe bips ambayo inamwezesha kuweza kuingia ndani ya uwanja. Kwa hivyo protocol zote za wapiga picha zinaeleweka na zitafuatwa kama ilivyo siku zote.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa.